Qala al-Imamu rahmatullah wa qad aqada al-azma, na kijana wetu Yazid ibn al-Mulahab alikusudia azima zake ala fatihi Jurjana. Makusudio ya msafara huu ni kuifungua Jarjan wa Tabaristan na kijiji cha Tabaristan, ambavyo vote hivi ni vijiji vya Rus, ni vijiji vya Furs. Akaondoka katika kijiji cha Khurasan kwenda kuifungua Jurjan na Tabaristan, Bwana Yazidi Mulahab. Wa kana fi tali'ati almutatawwi'ina, na ilikuwa katika watu wa mbele wenye kujitolea nafsi zao. Maahu tabi'i aljalil, ilikuwa pamoja naye tabi'i wetu aljalil mtukufu Muhammad ibn Wasi' al-Azdi al-Basri, ni Muhammad ibn Yazidi ibn Wasi' al-Azdi al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu. Na huyu ndiyo kichwa cha habari cha sira yetu. Bwana huyu almulaqabu bizaini alfuqaha, alipewa laqab ya jina hili Zain alfuqaha, ni pambo la mafaqihi, watu wa fiqhi wote zainuhum Muhammad almulahab, kama alivyopewa laqab Zainul Abidin. Zaini alfuqaha akapewa jina hili kama laqab, ni pambo la mafaqihi. Almaarufu biabidil Basra, na alikuwa anajulikana kwamba Abid albasara ni mchapa ibada wa Basra, katika ubadi wanaoabudu sana, fahuwa abiduhu abid albasara. Wa tilmidhu sahabiyin, na huyu alikuwa ni mwanafunzi wa sahabiyi aljalil mtukufu Anas ibn Malik al-Ansari. Kwa hivyo alikuwa ni mwanafunzi wa Anas ibn Malik khadimi rasuli alayhi salatu wa azka taslim. Anas alikuwa ni mtumishi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu al-Imam nazala Yazid ibn al-Mulahab, basi safari yake Bwana Yazid ikafikia bijeishihi, na jeshi lake, ala Dihistan, katika kijiji cha Dihistan, anakwenda kuifungua Jirjan. Wa kana yaqtunuha qaumun, yaqtunuha bimaana yaqumu biha min qatl, ni kukaa na kuufanya ni mji. Wa kana yaqtunuha, na kijiji hichi cha Dihistan kilikuwa kinakaliwa qaumu na watu mina Turk, kutoka Turki, katika Waturki walikuwa wanakaa kijiji kile, lakini watu hao walikuwa shadidun ba'suhum, walikuwa wakakamavu wakali wa kivita. Ba'suhum shadid, yani vita vyao vilikuwa ni vikali. Qawiyun mirasuhum, walikuwa na nguvu za mapambano. Qawi miras, yani ba'as wa quwwa, walikuwa na nguvu za mapambano. Mani'atun husunuhum, na geti lao lilikuwa madhubuti. Husun ni ngome, ni geti. Kwa hivyo mji wao walikuwa wameuzingira geti, si rahisi kupenya katika geti hilo. Kwa hiyo husunuhum mani'a, ngome yao ilikuwa madhubuti kabisa. Fakanu yakhrujuna liqitali almuslimin, wakawa hawa Waturki hao wanatoka katika mji wao kwenda kupambana na Waislamu kila yaum, kila siku. Fa idha nala minhum aljudu, wanapopata uchofu, au ishtadda alaihim albasu, au vita vinapozidi kidogo tu, inhazu ila maaqilihim, walikuwa hukimbilia katika milima mapango yao. Mji wao wameujenga, wameuzingira hesni, ngome au mageti ambayo si rahisi kupenya. Kwa hivyo wanatoka nje ya mji wao wanakwenda kupambana na Waislamu, wakishindwa tu wanakimbilia mji wao. Na katika mji wao kuna mapango, kuna miti na vitu vingine ambavyo yaljauna ilayhi. Yaqulu Sheikh rahmatullah, fa idha nala fakanu yakhrujun, wakawa watu wa Dihistan wanatoka liqitali almuslimin, kwenda kupambana na Waislamu kula yaumin, kila siku. Fa idha nala minhum aljuhdu, Wanapopata uchovu sasa, wamechoka, au ishtadda alaihimul ba'su, au vita vinapowakepeza vikaelekea kuwashinda sasa, inhazu ila maaqilihim, walikuwa hukimbilia, lajau ila maaqilihim, katika milima yao, wanakimbilia katika majabali kwenda kujichomeka na kujikinga kwenye majabali. Fi shi'abil jibal, katika chochoro za milima. Shi'ab ni jamu ya shi'ib, na shi'ib ni njia iliyo baina ya jabal wa jabal, inaitwa shi'b. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, walau salaka an-nasu shi'ba wa salaka al-ansaru shi'b lasalaktu shi'ba al-ansar. Allahumma arham al-ansar wa abna'i al-ansar wa abna'i abna'i al-ansar. Fa-shi'b ni tariki ambayo iko baina jabalain, kile chochoro. Sasa wakawa wanakimbilia kwenye milima na katika shi'b wanajikinga huko, hakufiki mkuki, hakufiki upinde, mshare, wala hakufiki upanga. Kisha wako ndani ya mji wao, kisha wako kwenye hisni, wakipata pumzi wanatoka tena. Kwa hivyo Waislamu wanashindwa, hawawezi kuingia katika geti. Ajib. Qala watahassanu bihusuniha, na wanakwenda katika mji wao, tahassanu, wanajikinga bihusuniha, kwa lile geti lao, kwa ile ngome yao, almania, iliyokuwa madhubuti yenye kuzuia kabisa. Waladhu, na wakawa wanajiegemeza na kujikinga bidhuraha arrafia, na milima yake iliyopanda juu. Kwa hivyo wanajiweka chini ya milima, adhura alaliya arrafia, milima iliyopanda, wanakwenda kujikinga chini ya milima. Kwa hivyo Waislamu hawawezi kupambana nao. Bas waqad kana li Muhammad ibn Wasi' al-Azdi, na alikuwa bwana Muhammad ibn Wasi' al-Azdi ambaye ndiye kiongozi wa jeshi wali, maqamun kabirun, alikuwa na sehemu kubwa kabisa fi hadhihi al-harb, katika vita hivi. Hakujiweka nyuma naye, alikuwa na maqam kabir, nafasi kubwa katika vita hivi. Ala raghmi afwan, bwana Muhammad al-Azdi sio kiongozi, ni Sheikh Tabi'i ambaye tunamsoma. Waqad kana li Muhammad ibn Wasi' al-Azdi, na alikuwa bwana Muhammad al-Azdi maqamun kabirun, alikuwa na yeye na nafasi kubwa kabisa fi hadhihi al-harb, katika vita hivi. Ala raghmi, pamoja min dha'fi binyatihi, na udhaifu wa mwili wake, yani alikuwa kidogo mwili wake si mzuri sana. Binya ni jismi au fitra, yani maumbile yake yalikuwa kidogo nahifu. Pamoja na udhaifu wa mwili wake, kwamba mwili wake kidogo ni dhaifu dhaifu, lakini katika vita yuko sawa. Alikuwa na maqam kabir. Ma'a raghmi, ala raghmi min dha'fi binyati, pamoja na udhaifu wa mwili wake, wa taqaddumi sinnihi, na kutangulia miaka yake, tayari kisha kuwa mtu mzima, lakini hakukaa nyuma katika vita hivi. Falaqad kana jundul muslimin, walikuwa jeshi la Kiislamu wote, yastarihuna, walikuwa wakistarehe, binuri limani, kwa mwangaza wa imani, alladhi yatahallalu, ambayo inawaka ile imani, min wajhi sam'i, min wajhi sam'i, katika uso wake unaong'ara. Kwa hivyo alikuwa Sheikh Tabi'i, uso wake una bashasha, yani jeshi linafurahika likimuona tu Muhammad al-Azdi, kwamba tunaye mtu mzima, mtu wa busara, mtu mwema, zahidin, abidin, tabi'in, jalil. Kwa hivyo walikuwa wanastarehe jeshi kwa kumuona Muhammad al-Azdi. Wayanshatuna, na lilikuwa jeshi linapata uchangamfu, lihararati dhikri, kwa ule ujoto, umoto, ukali wa dhikri, allati tashi'u min lisanihi al'adhbi, ambayo dhikri ile inawaka inatoka katika ulimi wake mtamu. Kwa hiyo mara nyingi unamkuta Muhammad ni dhakirillah, Dhakirillaha kathira, ni mwenye kumdhikiri Allahu subhanahu wa ta'ala. Na naam, tumetumwa tumdhikiri Allahu tabaraka wa taala na kufanya tasbihi wa dua nyakati za ibada na baada ya ibada.